Ukisubutu kutoa Nelson sadaka, nitakugeuza majivu.
Mbona hakuna mwiko nampiga? Ama anaanza kuwa chizi? Ngoe. Kaka, ni siri gani unajua nuka nifiche?
Namaanisha nini kusema vile?
Nilikuona uko sama wako napiga. Me sasa niliangalia sikuona mwenye iko nakupiga. Na nikikumbuka ile tokea juzi uliniambia unaona Beni. Lakini mimi sikukuwa namuona. Kaka, nini haendeki kati yako wewe na Beni? Huyu ni siri gani yenye iko ananificha? Kwanza anatoshaka wapi makuta wakati hatumikaji? Hapa kutakuwa kwa mchezo iko nachezeka.
Ule master juzi sijue jana nikamona iko napigiwa na mtu mwenye iko nampiga haonekane.
Kweli master, kama tuangalie mzuri, Floris tutampoteza. Juu hali alishaanza kuwa chizi.
Ile haiko uchizi rafiki yangu, ile ni wenda wazimu sasa. Eh? Na juzi hapa tena sasa nituma mai, mimi naona mwenzetu anavimbana. Akanituma mai, mimi namletea mai, oh marabe nini nisaidie, nisaidie, sikukua, sio vitu gani mwenzetu nimechanganyikiwa. Eh? Mimi natoka kidogo ananiita tena. Oh, mnakutuma mai, unaniletea damu, sio vitu gani? Nikasema, mtu nini? Mimi namwambia twende na mchungaji, anavimba nikaona basi tuache tu, lakini hali nishaona. Hapana, hapana, nashindwa kuvumilia.
Acha tu nikwambie ukweli peti yangu. Na hii kitu nataka kwambia, sijui kama utaikamata gisi mimi najua. Floris anakuwa mchawi.
Mchawi?
Na inawezekana pembeni maloza pana Petit Beni kafara.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Kuko siku tunaenda tafuta makuta mimi na Floris washirikina. Tukafika bakatupatia mapapi eti tutiako majina zetu. Tukatia. Na après pale bakatuambia ifo tulale makaburi siku tatu. Ah, mimi kusikia tu vile nikaogopa. Kuogopa nikakimbia. Kukimbia nikakwenda kwa chizi. Sasa nini bakwa bashakuwa na majina zetu. Sijui Mungu gani, jinsi Mungu achake watu wake, akanikutanisha na mchungaji.
Ule mchungaji akaniombea ndio nikapona. Lakini mwenzangu yeye iko sali endeleaka ile njia, akalala ile siku tatu makaburi. Na mpaka leo inakwambia alishakuwa mshirikina.
Tufanye aje sasa?
Hapa tunabakia na kitu moja ya kufanya. Tuone ule mchungaji mwaliombeaka.
Bwana Davide, hii habari zote tulishaongea, inabidi sasa tupange siku ya mkutano, tuangalie sababu mchafuko ilishakuwa ya mingi, tuone kama hatuwezi pata watu wangapi wanaweza kuokoka tena. Unaona babiana wanaharibika sana siku hizi, ni siku mbaya. Hasa nakuuliza, wakati gani unaona tunaweza panga mkutano na tuinvite watu pale, tuone kama Mungu hatafanya kazi pale kwa kuokoa babiana wenye wanaharibika sana.
Merci mchungaji, mimi nafurahi sana kwa ile maneno na niko nawaza tafanya mkutano hata vendredi, tunaita batu, tunatia mainvitation ya kubaitisha, tunafanya ile vendredi, kila mtu anaonekana, hata na kwa wachungaji na Wakristo tunafanya ile mkutano vendredi.
Mtumishi, inaomba sasa ujiandae kusensibilize wale watu kwa kusudi ile vendredi tuanze mkutano ngali mapema. Unaona ni wakati ya majira ya mbaya, wakati ya mvula, ifo mkutano ipate nafasi na wakati ya kuangalia gizi ya kuokoa wengine.
Jambo baba.
Jambo jambo. Habari kijana.
Sawa sawa.
Kijana, umepotea sana
Babangu, kwa kweli niko tu babangu. Niko tu babangu, niko tu. Kuna changamoto tu ya maisha ndio kosa yanipoteza.
kijana. Sasa kuna shida gani ndani ya maisha yako yenye haiendeki?
Vraiment baba. Shida ziko mingi sana maisha sana. Sana. Na kama niko hapa nijua shida kubwa.
Shida gani inakuleta kijana?
Baba, njoo hivi. Shida inatuma mimi nafika hapa.
Ni juu ya ile siku kwanza tunakutana na wewe, ile matatizo nilikuwamo, mpaka ukafikia hatua unaniombea nikapona. Me ile siku kwa kweli sikukuwa mimi peke. Ile siku sikukuwa mimi peke. Tulikuwa kama wawili. Tulikuwa wenzetu wawili. Kwa penda tule tuchunge mwele chama nilikwambiaka ile chama ya kishirikina. Sasa pale mie bakatupatia shurti mbili. Ya kwanza tulale makaburi. Ndio kwa shurti ya kwanza hii. Mimi kusikia vile ndio ile siku nikakimbiaka, nikakuwa chizi. Nikakutana na wewe kwa kweli ukaniombea. Sasa mwenzangu yakabakia kule. Mwenzangu kubakia leo hii kuturu vitu vyashafikia amo. Asha kwa hali ya mubaya. Hali ya mubaya sana. Hapa jana tulikuwa naye kwanza. Kwa ananiambia juu ya maisha yake nini gisi kule kwa aliendaka gisi biko. Alikuwa ananiambia kia tukutana mwenzangu pa anakuwa calmos haseme tena. Kwa tena mtingiza na mtingiza na mtingiza ndio anajikujia. Ndio anapenda niambie kama kwa kitu alipenda kaniambie sijue. Ne jana tena nilikuwa na mloko wake. Mloko wake mwa hivi jina yake ndio Nelson. Ule mloko wake akaniambia ke bako time semene hivi bako atafuta mloko wake mmoja hivi jina yake ndio Beni. Haonekane afe kitu. Nikisi mimi niko nawaza inaonekana ule mwenzangu aliweza mpana kule sacrifice kule kwa machama zao. Vraiment hali ya mwenzangu ashafikia amo baba, bila wewe kweli hata havitawezekana.
Mtumishi, unaona habari tungali tumemaliza ongea,
Vraiment dunia inaelekea mwisho.
inaomba tufanye kazi
Ndio. Pole sana kijana.
sasa. Kijana, mbona haukufika na ule rafiki yako?
Mchungaji, kwa kweli singepia naye. Singeweza pia naye. Jina mimi kufikango hapa hajua hata kitu. Hajua. Sasa mimi niliwaza nikikala nikawaza, nikaona umwe nikikuona mimi tunamshutukia. Tuangalie kama mwenzangu atisipate ile wokovu. Amuone Mungu. Mama hata ningemwambia tukie naye hapa, angenichukia kwa sasa maisha yake.
Unaona tunaweza mpata ye.
Mchungaji, mimi naona tu tungeenda kwake.
Mtumishi, unaona tufanye namna gani?
Nimeona tulamkia kwa hata kesho asubuhi mapema sana.
Kijana, umesikia? Inaomba tulamukie kesho twende tumuone.
Merci sana baba. Merci sana vraiment, kesho mkifika mtakuwa mnanisaidia. Mimi hivi mimi naondoka.
Asante, barikiwe.
Asante.
Mungu akusaidie kijana.
Asante. Sawa, merci baba.
Ndio.
Dunia inakuwa ndogo sana. Nilijua nikimiliki pesa, nikiwa na pesa nyingi, nitawa na furaha duniani. Lakini kumbe sivyo nilivyozani. Natamani siku zirudi nyuma, nianzie nilipoanzia mwanzo, nitoke mwa hiki chama cha ushirikina. Naona dunia imekuwa ndogo sana kwangu. Nilijua nikipata pesa nitapata furaha kubwa duniani, lakini tangu niingie mwa hiki chama cha ushirikina ndo nimekosa raha
Nimekosa amani. Sitaki kutoa mtu yoyote tena sadaka. Sitaki tena nipate pesa za kumwaga damu ya watu. Natamani hata ningechukua Biblia nitangaze neno la Mungu duniani kote, lakini hata mbinguni sijui kama naweza nikaingia. Najutia kuwa mchawi. Mungu wangu, naomba unisamehe, naomba nisamehe. Pia mloko yangu Beni, naomba unisamehe.
Kaka, sikia nikwambie, unafurahi kwa ulinifanyia, si ndio? Niko hapa kukuambia, ukisubutu kutoa Nelson sadaka na kuua, na ukiendelea kubakia mahali chama na kuua. Oh, nimetumia mwili yako. Napendeza sana. Mimi naondoka, lakini ukisubutu.
Shida yako ninaijua, lakini eleza.
Mimi nakia baba unisaidie. Juu kuko watoto wa kakangu nilikuwa nachunga, nilikuwa na bachunga mesa nikabafukuzaka, kisha mama anaanza nitokea saa mzimu. Ndio siyo ka ni muzimu ka ni aye, mimi naona sasa kitu ni muzimu. Ule mtoto alinipatia siku 3 ase nitoke mwele nyumba na siwezi toka mo, ndenda wapi baba, nakia unisaidie. Nakia unisaidie tu sana.
Imeisha hiyo. Sikiliza msichana, nataka nikwambie kitu. Wale watoto mliowafukuza, mkubwa wao alitoa huyo mdogo kafara kuwa chawi. Alafu huyo mtoto alikufa na roho mbaya, ana roho ya kulipisha kisasi, na hivi anapanga kurudi na anapanga kimtoke mwa ile nyumba, musibaki ndani ya nyumba hiyo. Hiyo tatizo mimi ndaitatua, ndaimaliza.
Baba nisaidie, sipendi nipoteze ile nyumba yangu. Unisaidie tu baba.
Usijali, shida yako ndaitatua. Eleza shida yako humu ndani. Ongea na mizimu.
Mizimu kama kani ni ule mtoto mumufungie asinisumbue tena, kani mshetani asinisumbue tena. Mizimu mnisaidie, msinisumbue tena ule mtoto mumufungie hata.
Mizimu, fanya kazi.
Shangazi, nilikuonya Haukutaka sikia, ila kwa sasa hivi adhabu yako ni kifo.
Unihurumie.
Pana shangazi, sina tena muda wa kupoteza. Anaibaki ni Floris.